Wadau wetu wa mradi wa Wadada Center, karibu sana. Huu ni mradi ambao unalenga kusaidia makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza ni la wanawake wote ambao hawana kazi na hawana mitaji na hawana biashara, wamekaa tu na wanateseka na wanateswa na umaskini. Wakati Mungu amewapa mtaji, amewapa nguvu, amewapa akili, amewapa uhai. So una mtaji tayari, sijui unasubiri mtaji gani? Nenda kafanye kazi upate hela ili uweze kujijenga. Kundi la pili ni familia ambazo Mungu amewabariki, wana kazi zao, wana biashara zao, lakini wana majukumu ambayo wanahitaji wasaidizi majumbani ili waweze kuwasaidia hizo kazi. Na hivyo ndivyo Mungu ambavyo ametuumba. Huu mstari ambao uwaga tunautumia sana kwenye ndoa kwamba Mungu aliona si vyema mtu awe peke yake. In fact, sio mstari wa ndoa peke yake, pamoja na maisha haya ya biashara na ujasiriamali, wote tunahudumiana. Hata kama una duka wapi, wanaokuja ni watu. Hata kama unauza bidhaa za mifugo, hiyo mifugo inamilikiwa na watu. Kwa hiyo Mungu alivyotuumba sisi wote aliona si vyema mtu awe peke yake, ni kwenye ndoa lakini na kwenye maisha kwa ujumla. Kwa hiyo binadamu unapokuwa unasema huna kazi, yani umeshindwa kabisa kupata kitu cha kumhudumia binadamu wenzio, hata kumuoshea gari yake umeshindwa, eh? Hata yani hakuna kitu kama yani eti hamna kazi. Ni kwa sababu shetani ametutumia, amekuja akaweka mifumo yake ya kutuaminisha kwamba eti kuna kazi ambazo tunaziita kazi alafu kuna nyingine sio kazi. Huyo ni ibilisi shetani. Mungu alitaka tuhudumiane. Kwa hiyo mradi wetu wa Wadada Center unahudumia maeneo, unalenga makundi makubwa mawili ya wadada ambao hawana kazi. Nasema wadada kwa sababu watu wengi wanahitaji wafanyakazi wa ndani wa kike, ya ndio maana nasema wadada direct. Wadada ndio wenye fursa, yani tunazo fursa kama zote, ni wadada wanahitajika waende kuhudumia majumbani kwenye familia za watu ambao wako bize, wana biashara zao, Mungu amewabariki. Au sasa sio kwamba hawana kazi, wana kazi na kiasi ambacho wanahitaji sasa wagawane riski na watu wengine ya ili sasa wale watu ambao wanakwenda kuwasaidia majukumu waweze kuwalipa. Kwa hiyo mtu ambaye anataka umsaidie bure, huyo ni shetani. Kwa nini umsaidie bure? Why? Mungu alitaka tufanye biashara, na ndio maana hata mwisho wa siku Mungu anataka fungu la kumi, anataka sadaka, hataki bure. Mungu ni mfanya biashara, anataka sadaka, fungu la kumi, tithe, ya? Kwa hiyo usimfanyie mtu kazi bure. Why? Kwa nini unamfanyia mtu bure? Unakaa eti unasema niko kwa shangazi, niko kwa mjomba, niko sijui kwa nani, alafu unafanya kazi za ndani bure. Why? Huo ni ujinga, kwa sababu unatumia energy, unatumia nguvu zako bure kweli, kwa sababu unakula unalala. Ukienda kufanya kazi kama ajira, bado utakula, utalala na mwisho wa mwezi utalipwa. Sasa utachagua unatumia akili au hizo akili zako hazina akili. Sio kweli. Sio kweli, ni kwa sababu tu umefungwa na giza la shetani. Unajua shetani kwake ni giza. Lakini ukiwa na nuru, ukiwa na mwanga kichwani, utapiga mahesabu yako vizuri, ukakalkulate kwamba badala ya kukaa kwa mjomba bure, nakula bure, nalala bure, lakini nafanya kazi za nyumbani. Huwezi kukaa kwa mjomba ukawa hufanyi kazi, au kwa shangazi, au sio kwa mama mdogo, kwa nani. Ni ujinga na unateseka na umaskini kwa ujinga wako. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kuwaamsha wanawake na kuwawekea mwanga kwenye vichwa vyao kwamba wewe kama huna kazi, huna biashara, why? Mungu anakushangaa, nimekupa mtaji, nimekupa uhai, nimekupa afya, nimekupa nguvu, nimekupa akili, alafu unasema hakuna kazi. Kivipi hakuna kazi? Kwa hiyo jamani, wale wanawake ambao mnahitaji, hauna kazi, ni ujinga wako. Kazi zimejaa kama zote, sisi hapa fursa hizo tunazo. Kuna familia za watu ambazo zinahitaji watu ambao wanajielewa, wanajitambua, wenye maadili, wenye heshima, ambao watakwenda kutoa huduma ya kazi za mapishi, masuala ya usafi na mambo ya kuangalia watoto. Hizo ni kazi kama kazi nyingine. Ndio maana sisi tunaziheshimu. Tunasema usije huku umevaa madera madera ya vijora vijora, sio vitu gani. Yaani unaiwekea, tunaulizaga kwa nini unakuja umevaa ovyo ovyo? Ungekuwa umeitwa interview ya benki ungeenda hivyo? Hapana. Sasa kwa nini unakuja huku ukiwa rafu rafu? Sisi tunaiheshimu kazi kama kazi nyingine. Tunaposema ni kazi kama kazi nyingine, maana yake hata muonekano wako uonyeshe ni kazi kama kazi nyingine. Unaithamini, unaijali hiyo kazi.
Na utaifanya kwa bidii ili Mungu aweze kukufungulia zaidi, kwa sababu asipokuamini kwa madogo, kazi ambayo wewe unafikiri ni ndogo unaifanyia tu hata Mungu hawezi kukufungulia milango, lakini anataka ile ile kazi ambayo unaanza nayo uifanye kwa bidii na kwa uaminifu na kwa uadilifu, ili yeye aweze, hiyo ndio itatumika kama ufunguo wa kufungua hatua yako nyingine, wa kwenda kwenye kazi nyingine zaidi au baraka zaidi. Ya so hicho ndio kikubwa ambacho nitaka niseme, tukumbushane kwamba jamani, tuna hizo fursa kama zote. Wanawake, mtoke kwenye fikra za kimaskini za kizamani za utegemezi.